Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah alhakim alkhabir walmalik alallam. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, shar'a ash-shara'i'a wa ahkama al-ahkam. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu khairul anam, salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi alkiram, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, leo maudhui ambayo nimechagua kuyazungumza ni maudhui ambayo unwani yake inasema alfarqu baina shababi al-amsi wa shababi al-yawm, tofauti iliyoko baina ya vijana ama barobaro wa zamani na vijana ama barobaro wa sasa, kuna tofauti gani? Lakini kabla ya kueleza tofauti iliyoko baina ya vijana wa sasa na vijana wa zamani, tumependa kueleza makamo haya ya vijana ama makamo haya ya ubarobaro. Ama makamo haya ni makamo ambayo ni nguzo kwa umma ama kwa mujtama. Popote watakapokuwa vijana, basi vijana huwa ndio nguzo kwa mujtama, na vijana pia ndio wabebaji wa bendera ya mujtama ama ya umma, na ndio viongozi wenye kuipeleka mbele ile mujtama, ule mujtama ama ule umma. Bila viongozi, bila vijana, basi uongozi wa umma huwa unadidimia. Bila vijana kusimama imara, basi mujtama ama umma huwa unadidimia, kwa sababu ya kukosekana vijana ambao watakuwa wako imara kwa kupeleka kila kitu mbele. Wazee hawawezi, wakati wao umepita. Sisemi hivi kwamba na wadharau, la, maka ama muda wao umepita, na wao walipokuwa vijana walikuwa na haki ya kusimama kuendesha mambo na kuendeleza mbele mujtamaa wao, lakini ikiwa wamefanya wamefanya, na kama hawakufanya basi wakati wao umepita. Ni wakati wa vijana. Bila vijana kusimama imara, hakuna kitakachokwenda mbele. Na vijana wanapoimarika, wanaposhikamana na dini, ndiyo pale mujtamaa ama umma huwa unakwenda mbele na dini nayo inazidi kuendelea mbele. Kwa hivyo vijana wakitengea, wakiwa wema vijana, basi umma nao utakuwa ni mwema na utakuwa ni wenye kuendelea. Lakini wanapoharibika vijana, basi na umma nao utakuwa umeharibika, kwa sababu wao ndio viongozi, wao ndio wenye mwamko na wao ndio wenye nguvu ya kufanya kila jambo. Sasa wakitengea ama wakiwa wema vijana, basi mujtamaa ama umma nao utakuwa mwema. Lakini wakipotoka ama wakiharibika vijana, basi na umma nao utakuwa umeharibika, Sababu wao ndio wasimamizi, ndio viongozi, ndio wabebaji wa bendera ya umma. Ikiwa hakuna mwenye kubeba bendera, umma utakwenda vipi mbele? Hauwezi kwenda mbele. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitambua daraja hii ya ubarobaro ama makamu haya ya ubarobaro. Mwenyezi Mungu aliyatambua na akayasifu kwamba ndiyo makamu ya mtu atakuwa ana nguvu ya kufanya lolote. Kabla afike makamu haya, basi atakuwa mwanadamu ni dhaifu, na akipita makamu haya vile vile mwanadamu anarudi kuwa yeye ni dhaifu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani akasema, Allahu alladhi khalaqakum min dha'fin, Mwenyezi Mungu ambaye kwamba amewaumba nyinyi kutokamana na udhaifu. Yani amewaumba mkiwa dhaifu, hamwezi lolote. Hili liko wazi. Ulipokuwa wewe ni mtoto, ulikuwa huwezi kufanya jambo lolote, ulikuwa unafanyiwa. Hukuwa na uwezo wa kufanya lolote. Kula ulikuwa unalishwa, kuvaa ulikuwa unavalishwa, kutembea ulifanya kubembelezwa pole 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 mpaka ukaja ukazoea ukawa unatembea. Kwa hivyo huo ndio udhaifu aliokusudia Mwenyezi Mungu, Allahu alladhi khalaqakum min dha'fin. Kisha akasema Mwenyezi Mungu, thumma ja'ala min ba'di dha'fin quwwa, kisha Mwenyezi Mungu baada ya udhaifu ule mliokuwa nao akawabadilisha mkawa na nguvu. Ni haya makamu ya ujana sasa, ya ubarobaro. Wakati ule una nguvu, waweza kufanya jambo lolote bila kujali mtu yeyote, kwa sababu una nguvu wakati ule. Kisha akasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, thumma ja'ala min ba'di quwwatin dha'fan wa shayba, kisha Mwenyezi Mungu akarudi tena akawatoa tena kwenye sehemu ile ya nguvu, akawaondoa akawarudisha kwenye sehemu ya udhaifu na sehemu ya utu uzima. Huwezi kufanya lolote, wewe wakufanyiwa tena, umerudi tena kufanyiwa, kwa sababu umerudi kuwa dhaifu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu amewaumba kwanza katika hali ya unyonge, hali ya udhaifu, kisha akawatoa mahala hapo akawafanya ni wenye nguvu, kisha akawatoa tena kwenye hizo nguvu akawarudisha tena kwenye udhaifu. Sasa Mwenyezi Mungu hapa anatambua daraja ama makamu haya ya ubarobaro, anayatambua sana kwamba ni makamu ambayo mtu pale huwa damu inachemka, anaweza kufanya lolote. Sasa wakati huu damu inachemka, waweza kufanya lolote. Kinachotakikana wewe kama kijana, kama barobaro, ni nguvu zako zile ama uwezo wako ule ulionao uutumie katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, uutumie katika ibada. Na unapoutumia katika ibada kama alivyotaka Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam kwamba makamu haya uyapatilize kabla hujazeeka ukarudi kwamba wewe ni dhaifu, huwezi kufanya lolote. Uyapatilize makamu haya aliposema Mtume sallallahu alaihi wa sallam katika hadithi aliyosimulia Ibn Abbas radhiallahu anhuma, hadithi ambayo ameipokea al-Imam al-Hakim. Ni hadithi ndefu kidogo, lakini tutachukua ile sehemu ambayo ndio tunayoitaka. Ibn Abbas radhiallahu anhuma asema kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alimwambia sahaba mmoja, ightanim khamsan qabla khamsin, patiliza hali tano kabla hujafikiwa na hali tano nyingine. Zile hali tano za mwanzo zinapokufikia uzipatilize wakati ule, kabla hali nyingine tano hazijakufika. Katika hali tano hizi alizosema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kumtaka kijana azipatilize, moja ni shababak kabla haram, shababak kabla Kupatiliza katika maasi. Hapana, kupatiliza alikokusudia Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni kupatiliza ama ni kuupatiliza ujana wako katika taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ujitahidi kufanya wingi wa ibada makamo haya kabla hujazeeka, kwa sababu itafika wakati wewe bila shaka utazeeka, upende usipende, uzee utakuja tu, upende usipende. Sasa makamo haya ya utu uzima yatakapokuingilia, kuna mambo ambayo wewe utashindwa kuyafanya kwa sababu ya uzee. Sasa usije ukajuta kwamba lau ningelifanya hivi nilipokuwa kijana. Hapana, patiliza wakati ule wewe damu yako inachemka, una nguvu, una uwezo wa kufanya, basi jitahidi kufanya ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili ikifika wakati sasa kwamba wewe ni mtu mzima, huna cha kujutia, huna cha kujutia, utakuwa umeupatiliza vilivyo. Sio ukae mpaka umekuwa ni mtu mzima sasa huwezi, hujiwezi, ndipo ukaona kwamba sasa wacha niingie mambo ya ibada, kwa sababu hapa nilipo sasa nachungulia kaburini, wakati wote nitaondoka kaburini. Sasa kama nitaendelea na masia nitaonekana mimi ni mzee wa ajabu ajabu. Hapana, hukutakikana namna hiyo. Watakikana wakati wa ujana wako pale ndio upatilize. Na wakati kijana ameutumia ujana wake katika taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa anampenda kijana kama yule. Mwenyezi Mungu huwa anampenda kijana kama yule, kumuona kijana kwamba amejishughulisha na ibada wala hakujishughulisha na ujana, kwa sababu ujana nao na mambo yake. Kijana wewe huwa humwambii kitu, yeye anajua kila kitu, yeye anakuona wewe hujui, na si makosa yake, ni ule ujana, ule ubarobaro. Mtume sallallahu alaihi wa sallam ameusifu ubarobaro akasema kwamba ashababu nisful junun, ubarobaro ni nusu ya wazimu. Yule mwenda wazimu unavyomuona, vitendo anavyofanya, maneno anayozungumza, basi nusu yake ndiyo barobaro, ndivyo barobaro alivyo. Sasa ikiwa kijana atakuwa ameukontroli ujana wake na ubarobaro wake, akawa yeye ni mtu wa ibada, yuko katika taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala masaa 24, basi kijana kama huyu na makamo kama haya atakuwa anapendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi ambayo ameisimulia Uqba ibn Amir, hadithi ambayo ameipokea al-Imam Ahmad, asema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inna Allaha la ya'jabu min ash-shabi laysat lahu sabwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa anapendezwa na kijana ambaye hakujishughulisha na matamanio ya dunia. Mwenyezi Mungu huwa anapendezwa na kijana ambaye hakujishughulisha na hawa matamanio ya dunia, akawa yeye amejishika, amejifungamanisha na taa ya Mola wake. Kijana kama huyu kwa wakati kama huo huwa anapendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ni wakati mgumu kijana kwamba ataacha mambo ya ujana awe atajifungamanisha na taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni mahala pagumu na ni wakati mgumu kumpata kijana akiwa na hali kama hii, lakini anapojitahidi kijana kama huyu, basi anakuwa na fadhila nyingi sana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Moja ni hii ya kupendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ya pili, kijana kama huyu anapojitahidi katika kufanya ibada akaacha mambo ya ujana, atapata Na yeye ataingia kijana katika kivuli kama hiki. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kuutumia ujana wake katika taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika hadithi aliyosimulia Abu Huraira radhiyallahu anhu, ambao ameipokea alimamu Muslim na alimamu Bukhari, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, sab'atun yudhilluhumullahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluh, watu wenye sifa saba watakuwa chini ya kivuli cha arshi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ambayo hakutokuwa na kivuli. Jua limeteremshwa maili 9, ardhi ni ya shaba, kivuli ni kivuli kimoja peke yake, na kivuli hicho ni watu maalumu, si kila mtu ambaye ataweza kwenda mahala pale na aweze kukubaliwa. Watu ambao watakuwa wana sifa saba peke yao ndio watakaokuwa ama ndio watakaokubaliwa kuingia chini ya kivuli hiki kujistiri ukali wa jua. Katika watu hao saba, mmoja ni kijana, shabun nashaa fi ibadatillah, kijana ambaye amekulia katika taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kijana ambaye ujana wake ameutumia katika ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Uislamu haukupuuza daraja hii wala haukumdharau kijana, bali Uislamu umempa daraja kubwa sana kijana mpaka kufikia kupata nafasi kama hii. Hii ni daraja kubwa sana. Kwa hivyo kijana anapokuwa ni mwenye kujifungamanisha na taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi anapata daraja kama hii siku ya Kiyama, kuwekwa ama kuwa katika kivuli cha arshi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na makamo haya ya ubarobaro ni makamo ambayo yamewekewa masala ama suala atakalokwenda kuulizwa kila mmoja, sio kwamba ni barobaro tu atakayeulizwa. Hata sasa, hata wewe ambaye sasa ni mtu mzima ulipitia makamo haya ya ujana ama makamo haya ya ubarobaro umepitia. Sasa utakwenda kuulizwa ule ubarobaro wako ulivyoutumia, na suala hilo utaulizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapo ndipo utafute jawabu la kujibu, kwa sababu mwenye kukuuliza ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuonyesha kwamba hii ni stage ama ni daraja ambayo ina uzito sana katika Uislamu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi aliyoisimulia Abu Barzata ambaye ni Nadlata bin Ubayd al-Aslami, asema Abu Barzata kwamba Mtume sallallahu alayhi wa sallam amesema, lan tazula qadama 'abdin yawm al-qiyamah hatta yus'alu an arba'in, siku ya Kiyama mja yeyote hatoweza kuinua miguu yake kwenda hatua ya mwanzo na ya pili, ama kwenda atakapokuwa anataka kwenda, kwanza ataulizwa masala manne. Masala manne ataulizwa kila mja. Swali la mwanzo, Mtume anasema an umrihi fima afnahu, kwanza ataulizwa umri wake ameutumia vipi, amemaliza umri wake katika kuufanyia jambo gani? Hilo ni swala la mwanzo. Swala la pili, wa an shababihi fima abla, ataulizwa ujana wake ama ubarobaro wake aliutumia namna gani, alipokuwa barobaro aliweza kufanya nini na nini. Swala la tatu, Mtume sallallahu alayhi wa sallam anasema wa an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqahu, na Wameiba, ndio leo umekuta ni matajiri. Sasa utakwenda kuulizwa ile mali ulionayo sasa uliipata kwa njia gani, na kisha ulivyoitumia uliitumia kwa njia gani? Na suala la mwisho ataulizwa wa an ilmihi madha amila bihi, ataulizwa kutokamana na ilmu yake aliyonayo ameitumia vipi. Hapa kwa ilmu si kwamba watakaoulizwa ni wanazuoni peke yake, hata wewe utakwenda ulizwa, ulikuwa unajua kwamba swala ni yafaa, ni halali? Hiyo ndiyo ilmu. Ulikuwa unajua swala kwamba iko ni halali, je, uliswali? Ulikuwa unajua kwamba zinaa ni haramu, je, uliiacha? Hizo ndizo ilmu. Sio kwamba ilmu mpaka uwe ni wale waliosoma darasani wamekaa ndio watakaoulizwa. Kile unachokijua wewe katika dini, hiyo ni ilmu. Utaulizwa, je, ulikitumia? Sasa masala haya manne kila mmoja atakwenda kuulizwa, lakini tuko katika suala la pili, wa an shababihi fima ablahu. Kijana barobaro atakwenda kuulizwa ubarobaro wake aliutumia kwa njia gani, alifanya nini? Aliutumia ubarobaro wake katika taa na ibada, ama aliingia katika anasa za kidunia, akabama katika starehe na maisha ya dunia, akamsahau Mola wake. Kwa hivyo kila mmoja analo suala hili, kama nilivyosema, hata wewe ambaye ni mtu mzima sasa, makamo haya ulipitia, je, uliyatumia vipi makamo haya? Uliyatumia katika taa ya Mwenyezi Mungu ama uliyatumia katika starehe zako za kibinafsi? Kwa hivyo ubarobaro ni cheo kilicho kitukufu sana mbele ya Mwenyezi Mungu, ni cheo kilicho na daraja kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Uislamu ulikitambua cheo hiki na ndiyo maana ukakizungumzia kama nilivyozungumza. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipenda ansaru nabiyina, wale wenye kuwanusuru mitume, sio wenye kumnusuru mtume, wenye kuwanusuru mitume wote waliotangulia walikuwa ni vijana. Vijana ndio waliosimama na mitume kuhakikisha kwamba dawa ya mitume hawa dawa zao zinakwenda mbele. Lau si vijana kusingekuwa na dawa, kwa sababu vijana ndio waliosimama na mitume. Na akataka Mwenyezi Mungu waumini wawe ni vijana, kwa sababu hata waumini wengi walikuwa ni vijana katika zama zilizopita na hata katika zama za Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam, vijana ndio walikuwa wengi kuliko watu wazima. Na Qur'ani imeeleza haya, imetoa visa vingi sana kuonyesha vijana namna walivyosimama kidete na mitume wao. Ukisoma utapata Ashabul Kahfi walikuwa ni vijana, innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Mwenyezi Mungu anasema hao walikuwa ni vijana. Nabii Musa alinusuriwa na vijana, Nabii Ibrahim alinusuriwa na vijana, Nabii Yusuf vile vile alikuwa na vijana, ndio waliosimama na yeye mpaka kuhakikisha kwamba dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inakwenda mbele. Na mifano ya mitume kama hawa ni mingi, iko katika Qur'an. Ukisoma Qur'an utapata habari za vijana namna waliosimama kidete ama waliosimama imara na mitume wao kuhakikisha kwamba dini ya Uislamu inaweza kwenda mbele. Na wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam vile vile waliosimama na Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa ni vijana. Kina Sayyidina Abubakar hakuwa ni mtu mzima wakati anaingia katika Uislamu, alikuwa bado na miaka 36, 37. Hayo ni makamo ya ujana.
Sayyidina Umar vile vile alikuwa ni kijana, miaka isiyozidi 27. Sayyidina Ali alikuwa hafikishi hata miaka 10 akiingia katika Uislamu, na wengine masahaba wengi ambao walisimama na Mtume sallallahu alaihi wa sallam ili kuipeleka dini mbele. Sasa hii ndiyo daraja na makamo ambayo Uislamu umeweza kuzungumzia makamo haya ya ujana ama makamo haya ya ubarobaro. Ni makamo ambayo Uislamu unayatambua. Mtume sallallahu alaihi wa sallam, ama kabla tuingie sasa, tueleze ile tofauti, kama tulivyosema kwamba unwani ya maudhui yetu ni alfarqu baina shababi al-amsi wa shababi al-yawm, tofauti iliyoko baina ya vijana wa zamani na vijana wa sasa. Tofauti ni nini? Tofauti ni kwamba vijana wa zamani waliukubali Uislamu, na wakakubali kuufuata, kwa sababu kukubali na kufuata ni vitu viwili tofauti. Unaweza ukakubali kitu na ukakosa kukifuata. Sasa vijana waliotangulia, vijana wa zamani, waliukubali Uislamu kama dini yao, kisha wakarudi wakakubali kuufuata Uislamu kuwa ni dini yao. Lakini vijana sisi tulioko sasa, sisi tumeukubali Uislamu, tumeukubali, lakini tumeukubali kwa mdomo. Hatuko tayari ama hatukukubali kufuata. Shida iliyokuwa hapo, sisi tumeukubali Uislamu, lakini kuufuata twaona uzito, hatuko tayari kuufuata Uislamu. Lakini lau tungelikubali kuufuata Uislamu baada ya kuukubali Uislamu, basi tungekuwa sawa na wale wenzetu waliotangulia, tusingekuwa na tofauti yoyote. Lakini tofauti imekuja kwa sababu kuufuata sisi ndio tunaona uzito. Tumeukubali, kila mmoja ukimuuliza kwambia mimi ni Muislamu, lakini kuufuata, hapa ndipo palipo na tatizo kwa vijana wa sasa. Hatuko tayari kuufuata Uislamu, tumeukubali tu. Kuna mifano mingi tu kuonyesha kwamba tumeukubali Uislamu lakini hatukubali kufuata. Angalia kijana wa sasa, mavazi anayovaa ni mavazi ya kustaajabisha. Hakuna Uislamu ambao umekubali ama umeelezea vazi lile kuwa lafaa. Sasa yeye ameyatoa wapi mavazi yale? Angalia tabia za vijana. Je, ni tabia za Uislamu? Si tabia za Uislamu. Angalia unyoaji wa vijana. Je, ni unyoaji wa Kiislamu? Uislamu umeamrisha unyoaji kama ule? Utakuta Uislamu haujaamrisha mambo kama hayo, lakini atakwambia wewe Muislamu. Je, Uislamu umeamrisha mavazi haya? Umeamrisha unyoaji huu? Kwa hivyo sisi tumekubali Uislamu, lakini kuufuata tumeshindwa. Kila mmoja anafanya lile analolifanya kwa sababu ana sababu zake, lakini sio Uislamu. Anachokifuata ni ule ujana unavyomtuma. Ujana umemtuma kunyoa hivi, ndivyo atakavyonyoa. Ujana umemtuma kuvaa.
Tofauti iliyoko ni hiyo. Tumeukubali Uislamu kuwa ni dini, lakini kuufuata tumeshindwa. Wenzetu waliotangulia waliukubali Uislamu na wakautumia Uislamu, wakafanya kile kinachoamrishwa na Uislamu. Uislamu unapozungumza jambo fulani, wao 100% wameamini, wamekubali na wanafuata. Lakini leo wewe ukaambiwa kwamba ukitawadhia nyumbani, ukija msikitini unafutiwa dhambi zako, wewe urongo tu, huamini wewe. Kila linalozungumzwa na Uislamu wewe kwako lina pingamizi, una shaka shaka nalo lile jambo, na ndio maana kulifanya ama kulitekeleza huwezi kulitekeleza kwa sababu una shaka na lile jambo wewe. Kulingana na wakati, insha Allah Mwenyezi Mungu akitujalia, tutaendelea na maudhui haya haya juma linalokuja, tueleze mifano ya vijana waliotangulia walivyokuwa, na kila mmoja katika kijana naye ajipime, ajiangalie yuko wapi yeye na vijana walivyokuwa wa zamani. Na wewe baba ambaye wewe ambaye sasa ni mtu mzima, ujiulize ujana wako uliufanyia namna gani? Ulifanya kama walivyokuwa vijana waliotangulia, ama ulipita tu ukawa wewe ni mtu wa kujistarehesha na ujana wako? Kwa hivyo inshallah juma linalokuja tutaeleza mifano ya vijana waliotangulia namna walivyokuwa, tujipime ama tuweze kujipima na sisi tuko namna gani, ama tumeachwa nyuma kiasi gani, na kwa nini iwe hivyo. Kama utajiuliza masala haya kwa nia njema, basi inshallah nataraji utabadilika. Lakini kama utaondoka hapa leo sema ustadhi naye sasa shaanza kutuingilia, hapana, sina lengo la kumwingilia mtu yoyote. Ni nasaha natoa, umeikubali ahlan wa sahlan, umeikataa pia kwangu mimi nitakuwa sina shida, nitakuwa nimefikisha kile ambacho Mwenyezi Mungu amenijalia kukufikishia. Kwa haya machache tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.